So Jesus coming alikuja atufanye kuwa wana. Why did he have to come to make us sons? Because until we become sons, we cannot be partakers of the eternal life.
Mpaka tuwe wana.
Mpaka tuwe wana. What is eternal life? A life with a beginning but with no end. Sasa mpaka tuwe wana ndipo tuweze kufanya nini? Kuweza kurithi vile vitu vyote. Unakumbuka kuna wakati mmoja Yesu Kristo akaangalia mwanamke alileta mtoto aombewe. Yesu akaangalia akasema chakula cha watoto hakipewi mbwa. Huyu mama akawa anasema hata mbwa anakulanga makombo ambayo inaanguka kwa meza ya watoto ya boss.
Yes.
Because mtu ambaye si Myahudi na si mwana, yeye alikuwa anakuwa regarded kama mbwa katika mila za Wayahudi. Lakini wakati ambapo sasa umemwamini Yesu Kristo, Biblia inasema in Galatians chapter 4 from verse 4 to 5 ya kwamba umekuwa adopted as a son.
Yes. Yes.
Therefore una haki jinsi ambavyo Myahudi wa Israeli ana haki. Hivyo basi si lazima uende Israel. By the way, for your information, kwenda Israel does not make you holy or better person.
Yes. Kabisa.
Israel is just a country.
Ehe.
Where you going to Israel unasema unaenda kutembea zile safari za Yesu alitembea. You are only a tourist, not becoming another prophet.
Ai, watu ni funny. Ehe.
Mtu anakuja because ameenda Israel anasema nimekuja na nilipokuwa pale katika mlima Mzeituni, mahali Yesu Kristo alisulubiwa, nilikuombea sana. Na hata nilikuja na udongo kutoka katika nchi ya Israel. You are just being stupid.
Yes.
You are just being duped. You going to Israel kutembea huko, you are just, it's because tumehubiri mambo ya Yesu na habari za Yesu. That's enough advertisement for you to go to Israel kutembea huko. You are a tourist.
Yes.
So usikuje kutuambia ati because umekuwa Israel umekuja na a certain anointing ama certain grace.
Na anointing fulani. Ehe.
Hakuna kitu kama hakuna.
Umewekelewa anointing. I tell you.
Your life will still be the same.
The same.
Because that's just a country umeenda tu. Wakati umeokoka, sasa Yesu anatuita sisi sote equal. Biblia inasema kwamba hakuna Myunani, hakuna Myahudi, hakuna mke, hakuna mwanamume.
Yeah.
Mwanamke, mwanamume, nyinyi wote tumekuwa sawa. Na kuna watu ambao wanadharau wanawake sana, by the way. Hawataki hata wanawake wahubiri. Can I preach something here?
Please do, please do. Nuru ya mwanamke, leta nuru.
Listen to this.
Yes.
If a woman can be a carrier of the living word, there's nothing that can stop a woman from being a carrier of the written and spoken word.
I tell you, wafafanulie.
Kama mwanamke anaweza beba neno aliye hai, vile vile pia anaweza beba neno lililoandikwa na neno lililozungumzwa. Inamaanisha kama alibeba Yesu Kristo, Mariamu, mwanamke alibeba Yesu Kristo, vile vile anaweza akabeba Injili.
Yesu ndio Mariamu. Ndio.
Kwa hivyo mwanamke anaruhusiwa kuhubiri.
Hallelujah.
Paulo anasema kwamba sasa hakuna Myunani, hakuna Myahudi, hakuna mtu wa nje wa mataifa, wote ni sawa katika Bwana. Maana tumebatizwa katika ubatizo mmoja.
Yes. Aha.
Kwa hivyo wakati huu tunapo celebrate Christmas, ladies who are here, realize it's a privilege and an honor that Jesus died for you as well.
Ndio. Yes. Hallelujah. Amen.
Na yeye ndiye mwanamke akawa wa kwanza hata kwanza kuhubiri Injili hata baada ya Yesu Kristo kufufuka. Yesu Kristo kukuja kwake alituruhusu tuonje mauti, kuzimu, ili tusiende huko tena. Kuja kwake. Romans 6:4.